Watu wa Kapsowar hamjambo? Kapcherop chamgei? Kapcherop chamgei? Elgeyo Marakwet hamjambo? Marakwet West hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ala, muko area? Hata mimi niko area. Asalale, na mimi naona mumekuja na fujo mingi sana. Kwani iko maneno gani? Ni salamu tu, salamu ya Mungu na ya mwaka mpya. Happy New Year. Hebu nione makofi ma. Basi wananchi wa Elgeyo Marakwet, mimi nimefika hapa leo mwaka huu mpya wa 2025 kwa maneno ya maendeleo ya Elgeyo Marakwet, si ndio? Na mimi wakati nilikuja hapa niliwaambia mambo matano ya muhimu. Ya kwanza niliwaambia tutatatua matatizo ya CBC, watoto wetu wapate masomo na taratibu ya sawasawa. Mimi nataka niwaambie ndani ya miaka 2 tumetatua matatizo ya CBC. Tumeajiri waalimu 76,000 wapya, na sasa tumenyorosha maneno, hata funding model mpya tuko naye ambaye itasaidia TVET yenu hapa, ambaye itasaidia watoto wenu wa university. Tuhakikishe kwamba mashule zetu zote ya primary, ya secondary, TVET pamoja na university, watoto wetu wote wanasoma na mpango na taratibu na mtaratara iko sawasawa. Tumeelewana? Hiyo maneno niliwaeleza vile vile ya kwamba tutasuluhisha mambo ya kilimo. Ni kweli ama si kweli? Na niliwaeleza bei ya mbolea tutapunguza. Ile mbolea mlikuwa mnanunua 7,000, sasa ni 2500. Ile mlikuwa mnaenda kutafuta kule Eldoret na Kapsowar, sasa tumesema ikuje mpaka hapa Kapcherop. Ni kweli ama si kweli? Tukasema vile vile ya kwamba tunataka kusaidia kilimo. Mimi nataka nitangaze ya kwamba kwa sababu ya ile mpango tumeweka na ile taratibu tumeweka, mwaka huu hatujaagiza mahindi kutoka nje. Bei ya mahindi imetoka ile unga shilingi 240, sasa iko 100 hapo chini. Tukisonga mbele, ni kweli ama si kweli? Ile maneno ambayo tulikuwa tunasumbuka kuagiza sukari kutoka nje, wakulima wa Kenya sasa wamezalisha mambo ya sukari ya kutosha. Chai inasonga mbele, tumezalisha chai zaidi. Mambo ya kahawa tumezalisha zaidi, mambo ya maziwa tumezalisha zaidi. Na niliwaeleza ya kwamba tutashughulikia mambo ya bei. Ile bei ya maziwa ilikuwa shilingi 35 kwa lita, sasa tumesema itanunuliwa shilingi 50 kwa lita, ndio tuhakikisha kwamba kila mkulima, kila mfugaji anapata haki yake. Tumeelewana ama tuelewani? Tunaelewana? Niliwaambia tutaendelea na kuunganisha stima. Leo mimi nimekuja kutangaza hapa Elgeyo Marakwet mpango yetu ya kuunganisha stima. Hapo nyuma tulikuwa tumefanya kazi muhimu ikakwama. Sasa tumekwamua. Saa hizi nikiongea na nyinyi, program ya milioni 550 inaendelea Elgeyo Marakwet County ya kuunganisha stima kwa wananchi. Na nimetangaza leo ya kwamba mbali na hiyo milioni 550 tutawaongezea milioni zingine 600 ndio tuweze kufikisha stima kwa nyumba ya wananchi wengi zaidi. Tuko pamoja jameni? Tumeelewana? Mimi vile vile niliwaeleza ya kwamba tutakuwa na mpango ambayo itahakikisha kila mwananchi bila ya kujali ako na kazi ama hana kazi anapata matibabu na serikali ya Kenya iweze kusimamia. Hiyo program ya Universal Health Coverage, hiyo program ya Taifa Care, hiyo program ya SHA ambayo sasa kila mwananchi tumesema waweze kusajiliwa. Hapo nyuma ile program ya NHIF ilikuwa ni lazima uwe na kazi ama uwe na uwezo.
Mi nauliza nyinyi watu wa Elgeyo Marakwet, wale watu wenye uwezo na kazi peke yao ndio wanapata kuwa wagonjwa? Si kila mtu anakuwa mgonjwa, hata yule ambaye hana. Ndio tukasema lazima tuwe na mpango mpya ambayo itahakikisha yule ako na kazi, yule hana kazi, yule ako na uwezo, hata yule hana uwezo, vile vile wanasajiliwa kwa mpango ya bima ambayo itahakikisha kwamba mwananchi, kila mwananchi anaweza kwenda hospitali atibiwe na asiambiwe ya kwamba auze shamba yake ama auze ploti yake ama auze ng'ombe yake ati aende alipe mambo ya bili ya stima. Hiyo mambo ya bili ya stima ilipwe na bima ambayo inasimamiwa na serikali ya Kenya. Tunaelewana? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Hiyo mpango saa hizi Wakenya milioni 17 na laki 4 wamejisajili kwa mpango ya SHA ya Taifa Care. Na mimi najua ya kwamba hapa Elgeyo Marakwet County mimi nawapongeza kwa sababu tayari nyinyi mko namba 3 kwa Kenya mzima kwa kujisajili katika maneno ya Taifa Care. Tuko pamoja? Mimi naongea na nyinyi. Nyinyi mmejisajili ama mnaniongelesha tu hapa bure? Mmejisajili? Hebu nione wale watu wamejisajili. Hey! Yaani mko na mpango kiasi hiyo? Mimi nataka niwahakikishie. Sawa sawa. Tutahakikisha ya kwamba kila mwananchi, na mimi nawashukuru sana Wakenya, mbali na watu ambao wamekuwa wakitushutumu ati oh Taifa Care, oh sijui nini. Sasa kuna ushahidi wa kutosha kuhakikisha ya kwamba hii Taifa Care inaweza kushughulika na mambo ya matibabu ya wananchi wote wa taifa la Kenya bila ya kujali uwezo ama bila ya kujali wako na ajira ama hawana ajira. Tunaelewana jameni? Vile vile mimi niliwaeleza tutakuwa na mpango maalum ya kupanga ajira ya hawa vijana. Sasa program yetu ya housing inasonga mbele, program ya markets inasonga mbele, program ya digital jobs inasonga mbele. Hata hapa kwenu sasa tuko na makompyuta kwa digital hubs ili tuhakikisha kwamba hawa vijana wanapangwa na ajira, na hata ile program ya export ama migration, labor migration. Sasa vijana zaidi ya 280,000 wamepata kazi nje ya Kenya kupitia mpango wetu. And I want to assure the young people of this nation that as we plan for Kenya, we are planning for our young people. Na tutahakikisha kwamba wako mbele na nyuma, kulia na kushoto katika mpango ya taifa letu la Kenya. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? So hiyo mpango yote tulikubaliana na nyinyi. Mambo ya elimu inasonga mbele, mambo ya kilimo inasonga mbele, mambo ya housing inasonga mbele, mambo ya universal health coverage inasonga mbele, mambo ya stima inasonga mbele, mambo ya barabara ndio mimi nimekujia leo tena hapa Elgeyo Marakwet, si ndio? Si hii barabara tulianzisha kutoka kule Dries imekuja mpaka hapa Kapcherop. Sasa nimekuja tupeleke mbele kutoka kule Kipkundul pale chini, tusongeshe iende Kapyego, tusongeshe iende mpaka Kalia, tusonge mpaka iungane na kule Kamele, iungane ifike kule West Pokot. Tunaelewana? Na nimekubali ya kwamba wananchi waliniuliza kule chini mahali tulikuwa ilikuwa inaitwa nini? Kibirech. Nilikuwa pale chini Kibirech. Watu wa Kibirech wakasema hapa chini, eh? Komasi? Pande hii. Haya, geography yenu inaonekana ni bora kuliko yangu. Sasa kutoka Kibirech pale chini nimekubali tuunganishe kutoka Kibirech barabara iungane na Kapcherop hapa. Ama mnasemaje watu wa Kapcherop? Mnataka iendelee namna hiyo? Mnataka iendelee namna hiyo? Eh? Mpaka wapi? Kaboi. Wapi? Kamoi. Huko Trans Nzoia. Lakini sasa nyinyi, sasa nilikuwa nimekuja ile ya kutoka Kipkundul kuja Kapcherop, kuja kwa Kapyego, alafu iende Kule Kalia. Sasa mumeniongezea hii ya kutoka kule chini Kabirech ikuje mpaka hapa. Sasa tena mnasema itoke hapa iende mpaka Kamoi, iendelee namna hiyo. Hiyo ndio mumeamua, na mimi nimekubali. Lakini hata aki nyinyi hii kazi mmenipatia. Sasa mnaniongezea tu kazi kila siku. Tulikuwa tumekubaliana ifike hapa. Sasa mmesema tena isonge. Haya, wacha tutasongesha mpaka ifike huko. Sawa sawa. Tumekubaliana. Vile vile mimi nataka niseme ya kwamba mbali na hii kazi yote, mimi nimesema kazi ambayo nitahakikisha ni kuunganisha Wakenya wote. Ile siasa ya zamani ya kubaguana, ya kusema hawa ni wa kabila hii, wale ni wa kabila ile, wale ni wa sehemu hii, wale ni wa mrengo ingine, hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Elgeyo Marakwet, mnasema niunganishe Kenya ama mnataka tutenganishe? Tuunganishe. Wale wanasema tuunganishe Kenya, nione kwa tuko pamoja. Na mimi nataka niwaambie hivi, hiyo kazi ya kuunganisha Kenya mimi nitafanya na bidii, kwa sababu hii Kenya tukiunganisha, hata ile matatizo tuko nayo, changamoto tuko nayo, development tunataka itaendelea kwa kasi na kwa haraka, kwa sababu tutakuwa tumeungana, tumekubaliana na tunasukuma tukielekea upande moja. Tunaelewana jameni? So mimi nawauliza kwa unyenyekevu, ndugu zangu, ya kwamba wakati huu ni wakati wa hii kazi. Mimi nilipatiwa kazi na wananchi wa Kenya, na walinipatia kazi kupitia kwa manifesto. Waliniambia panga mambo ya kilimo, panga mambo ya masomo, panga mambo ya matibabu, panga mambo ya stima na barabara. Ni kweli ama si kweli? Kuna wengine wanataka niende nifanye kazi ingine, sijui kazi gani. Nyinyi mnataka niende nifanye kazi hiyo ama mnataka nifanye hii kazi mlinipatia? Si nifanye hii kazi mlinipatia? Tuko pamoja? Tunaelewana? Na mimi nawauliza viongozi wenzangu, tafadhali tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Mambo ya siasa itafika siku yake. Hakuna haja ya kutishana. Sijui kama tunaelewana. Vitisho baridi haina maana. Tuko pamoja? Siku ya siasa ikifika, kila mtu akuje na mambo yake. Mimi nitakuja hapa na mambo ya kilimo. Mimi nitakuja hapa na mambo ya universal health coverage. Mimi nitakuja hapa na mambo ya kuunganisha stima. Mimi nitakuja hapa na mambo ya kujenga barabara. Mimi nitakuja hapa na program ya housing. Wale wengine wajipange, wasikuwe tu wanaongea hewa hapa. Kufikia saa hizi, competition is between me and my track record. Hawa competitors wengine sijawaona wako wapi? Ama namna gani? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Na kuna watu wengine wanafikiria ya kwamba kwa sababu imechukua muda sisi tuweze kukamilisha mipango yetu, ni kwa sababu nilipata mambo ya uchumi ikiwa mahali mbaya sana, na ndio sababu hiyo nikasema kabla ya kufanya kazi ingine yoyote lazima kwanza tuweke msingi thabiti kwa uchumi wa taifa letu la Kenya. Na sababu hiyo ile maamuzi yote tumefanya ndani ya miaka 2, ndio kwa sababu leo ile mambo ya inflation ilikuwa 9% huko juu, sasa tumeiteremsha imekuja 2.7. Ile mambo ya exchange rate ilikuwa imepanda mpaka karibu 160 something, sasa imekuja hapa 120 something. Ile mpango ambayo ilikuwa imetokea huko ya mambo ya interest rate ambayo ilikuwa imepanda, sasa tumeteremsha chini. I can now say confidently the economy of Kenya is on good standing, na sasa tunaweza kukabiliana na hii changamoto ingine yote. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Tutaendelea pamoja? Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Unataka sub county? Sub nikikure ne? Eh? Kapcherop sub county? Nani?
Basi, mmesema Kapcherop sub county. Mnataka hii sub county, umoja wa ulioje sub county? Ndio maneno ya serikali kuje karibu. Kuje hapa karibu nyumbani. Haya, sasa mnajua waziri ambaye anahusika na hiyo maneno. Mnajua anaitwa nani? Mnajua anaitwa nani? Anaitwa Onesmus. Onga na kwa Onesmus. Kipchumba? Sasa wewe Onesmus umesikia hiyo maneno wananchi wamesema. Wewe enda panga panga alafu ulete kwangu ni approve. Ndio hii kazi isonge mbele. Tumekubaliana jameni? So sitaki kusema kuzidi hapo. Kapcherop, mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana kuwaona. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba tukae steady, Kenya inasonga mbele, na mimi nataka niwaambie msikubali maneno ya watu wanataka kutupotosha, twende kwa siasa ya mapigano, mashindano ya kikabila, mashindano ya chuki, mashindano ya kugawanya wananchi. Sisi tunasema we will not participate in the politics of dividing the people of Kenya. We will participate in the politics of uniting the people of Kenya. Tumekubaliana? Wacha nipatie hawa viongozi kwa sababu bado niko na mkutano ingine kule Eldoret. Niko na nini tena? Haya. Kuna mtu ataniambia hiyo story. Haya, gavana wetu Wesley, salimia hawa wananchi wa hapa Kapcherop.